Basi na machache tu ambayo kwa wengine yawezekana kuwa ni marudio, kwa sababu niliyasema nilipowasili hapa. Nilivyotoka mjini kuja huku Makongo ambako ndo nafanya maskani, kufika maeneo ya chuo cha ardhi, basi ndio pale mambo yalibadilika. Mambo yalibadilika kabisa kabisa. Mimi nilikuwa nafikiri natoka mjini huko nateleza moja kwa moja mpaka huku bila, kama mtu tu anayejiendea nyumbani kwake hivi tu. Lakini basi nikakuta msururu wa watu, msururu wa magari, na kilichonitisha zaidi kulikuwepo na gari la kimulimuli la polisi. Nikawa najiuliza heshima hiyo ni kwa ajili ya mtu gani? Nikagundua kwamba kwa kweli yote hayo yalikuwa kwa ajili yangu. Nilibaki na shangaa sana. Na cha ajabu zaidi pia, tulivyoanza maandamano, sawa njiani watu wanashangaa kuna nini? Kajiuliza wote hao wanashangaa kwa ajili yangu. Kwa kweli ni heshima ambayo sikuitazamia katika maisha yangu. Na nilipofika hapo nikakutana na watu wako pale wanasubiria na kapeti nyekundu na maua. Alafu pia wengine kunivika mataji na wengine mtoto kunipatia ua. Heshima ya leo niseme kabisa kabisa, tangu nizaliwe sijawahi kupata heshima kama hii ya leo. Hamna. Kabisa. Hayo mapokezi hayo yalikuwa kama ni mapokezi ya rais kabisa. Hivyo nawashukuruni sana wana Makongo kwa mapokezi ambayo ni mazuri na yalionyesha upendo kwangu mimi. Nimekuja kufanya maskani kwenu. Kwenye ile picha ya waskofu kuna maneno yako pale ya kwa Kilatini mane nobiscum, kwa Kiswahili kaa pamoja nasi. Basi nimekuja kukaa pamoja nanyi. Ni wazi. Ni wazi hayo maneno yalisemwa na wale wafuasi wa Emmaus baada ya kifo cha Kristo, wakakata tamaa wakarudi kijijini, na njiani Kristo ameshafufuka anaandamana nao wasimjue, hawakumjua. Na baadaye walipoona sasa giza linaingia, ndio walimwambia maneno hayo, kaa pamoja nasi. Akaenda kwao, na katika kumega mkate wakamtambua. Niliweka maneno hayo nikimaanisha Kwamba namkaribisha Kristo akae pamoja nami katika safari yangu kama askofu. Na kama wale wafuasi wa Emau walipopata furaha baada ya Kristo kujitambulisha kwao na wakarudi kwenda kuwapatia habari wale mitume kule Yerusalemu, basi na mimi namwambia Kristo, kaa pamoja nami ili katika utume huu niweze kupata furaha. Katika utume huu niweze kupata furaha. Basi na mimi nakaa pamoja nanyi nipate furaha kutoka kwenu na ninyi mpate furaha kutoka kwangu. Basi ndugu zangu, mapokezi ambayo nimeyapata yameashiria mengi. Wanasema kwamba siku njema huonekana asubuhi. Nilipokuja ilikuwa ndio asubuhi yenyewe hiyo, kama wanasema siku njema huonekana asubuhi, maana yake ndio mwanzo wa kuja kwenu hapa, na nikaona ishara hizo za upendo. Basi kukaa kwangu hapa siku zote ambapo nitakaa hapa, kwa kweli mambo yatakuwa mazuri. Naamini sitakufa njaa nikiwa hapa Makongo. Asanteni sana kwa yote na kwa upendo ambao mmeonyesha, na ninaamini kile ambacho mmeonyesha leo mtaendelea kukionyesha. Pia nipende kumshukuru mama mkuu wa hao masista dada wadogo wa Mtakatifu Francisco Asizi ambaye alitoa neno pale. Yeye ametoa mabinti zake kuja kuhudumu katika nyumba ya askofu, na pia katika kuhudumu katika nyumba ya askofu, na hapo hapo parokia pia itakuwa inafaidika kwa utume wao pia ambao watakuwa wanafanya hapa parokiani. Basi mama, nashukuru sana kwamba katika nyumba ya askofu watakuwepo wahudumu ambao watakuwa wanatunza nyumba hiyo. Manake askofu yeye akishaondoka asubuhi na ishia zake huku kwenye mashughuli za kichungaji, anarudi, basi walau kuna wahudumu ambao wapo katika nyumba hiyo. Mama, tunashukuru sana kwa upendo huu, asante sana. Niwashukuruni nyote ambao mmejumuika katika ibada hii ya misa ya shukrani. Nyote kabisa kabisa mmeacha shughuli zenu na mkaja hapa kwa ajili hiyo kushiriki pamoja nami kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu ambayo amenitendea katika maisha yangu na pia kwa makuu ambayo anawatendeni katika maisha yenu. Asanteni sana na mbarikiwe hadi mshangae. Baba paroko alishawashukuru mapadre waliokuja, lakini na mimi binafsi kwa kweli nawashukuru mapadre ambao wamefika kuadhimisha hii ibada ya misa pamoja nami. Nilifikiri kwamba tutamkuta paroko na msaidizi wake, lakini kuna mapadri kadhaa ambao wamekuja kuunganika na mimi. Mapadri, asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Basi ndugu zangu, nisiwachoshe kwa mengi. Asanteni sana kwa yote. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki katika maisha yenu, mfanikiwe katika yote ambayo mnayotamani katika maisha yenu. Asanteni sana na mbarikiwe sana.